Thiĩ na mbere kĩama kĩa Jubilee o rĩngĩ nĩkĩorotete thirikari ya Kenya Kwanza kũrũmĩrĩra marĩa meyumĩrĩtie ica ikuhĩ ciĩgĩmaine na thirikari kũnyihia kĩgĩna kĩrĩa mathukuru magayagĩrwo nĩkĩo capitation, ũndũ ũrĩa kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Jeremiah Kioni augĩte waya gũcũngĩrĩria ciana nyingĩ iria ciumĩte mĩciĩ-inĩ ĩtehotete kwaga kanya ga gũthoma. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Embu, Kioni nĩareganĩte na itua rĩrĩ gũkũ akĩũria Akenya gũkanyita mbaru mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa o president na kĩama kĩa Jubilee Fred Matiang'i gĩthurano-inĩ gĩũkĩte.
Mtu mwenye anaamuka asubuhi anasema ya kwamba watoto hatalipia shule. A person who does not think about the welfare of our children, he is not worth being our president. Na akwende, unasema akwende huko. Tunaelewana? Kenya hii leo hii ni boma gani haina mtoto ambaye anatakikana kwenda shule lakini wazazi hawana uwezo? Wewe ukitoa ile iliwekwa na Uhuru ya capitation, utuachie watoto, kichwa yako iko sawa? Na unaanza kusukuka sukuka hapa na maneno mengine hatuelewi. Kusurura bila bla bla. Na ile mzuri ni hii mtu ya one term aanze kuandika exit plan yake ya kutoka uongozini wa Kenya. Kanagerie rĩngĩ, presidency is not something you experiment with. We experimented with William, he is a disaster. Tafadhali 2027, do not experiment. Get a person who is tested, tried and has performed. Msijaribu tena. Jamani, msicheze hiyo karata ya pata potea. Na ndio tunasikia tukisema mambo ya Matiang'i. And I'm appealing to my other colleagues. Mimi nikisema Matiang'i, hata mimi ningejitangaza. Kweli ama si kweli? Na Gen Z ndio walisema kwanza. Lakini ningejitangaza. But for the sake of this country, you look beyond yourself. The issues that we are having here, hatutaki shida zako zije zifanye mimi nikuchague. Tunataka kuchagua viongozi kwa sababu ya shida zote si ya Wakenya.